Walipokosea Mungu akawapa adhabu, akawatupa chini. Wakati huo shetani ndio alikuwa wa kwanza kutupa duniani. Adamu na Hawa waliposhuka duniani wakamkuta shetani amejiwekea milki. Shetani akawakaribisha kwa sababu yeye ndiye aliyewaongopea, akawaweka kwenye himaya yake, akamleta hapa duniani. Yesu kabla hajaanza kazi anakwenda kwenye maombi, anamwambia Mungu, nimekuja, ndio nataka kuanza ile kazi, naomba Roho uambatane na mimi, na we Mungu nisikie, kwa sababu nimevaa mwili wa kibinadamu huu. Maana 100% Yesu alikuwa binadamu wa kawaida, na 100% Yesu alikuwa mfalme, yani Mungu mwenyewe. Ndio maana katika kitabu cha Nabii Isaya ile sura 14 maandiko yanasema, maana kwa ajili yetu tumepewa mtoto mwanaume, uweza wa kifalme uko begani mwake, yeye ni mshauri wa ajabu, alafu ni Mungu ni Mungu wa milele. Huyo amwaminie hakika hatapotea, bali atapokea uzima wa milele. Nataka niwaambie watu wa Mungu, Yesu akaenda huko akakutana na shetani live. Jambo la kwanza, shetani alijua Yesu yuko kwenye maombi muda mrefu, akamwambia, najua ulikuwa mbinguni, amuru hilo jiwe liwe mkate, maana umeshavaa mwili wa kibinadamu, ili upate chakula, amuru hilo jiwe. Lakini shetani alijua Yesu atategeka kwa maneno yake. Yesu akamwambia, achana hicho, maana imeandikwa mtu katika kinywa cha Mungu. Sema.
Na nitaendelea kutembea, huoni kinywa kimenuna kama wanavyonuna wengine, utafikiri wananuna sura, utafikiri si ndio tuliowaambia mwingie kwenye maombi. Wewe njoo kwa Yesu uangalie maombi tunayoyafanya katika ulimwengu wa roho. Mwambie jirani yako, hivi upo hapa kwenye